Bwana, hii ni Shamu Online TV. Naona kama unavyojitazama, kama unavyojionea, mambo yanaendelea kuwa safi na mambo yanaendelea kuwa katika hitimisho lake. Bwana, tupo na superstar mmoja hapa, nataka tuzungumze naye mawili matatu. Bwana, kwema kwema.
Ah, bwana safi safi sana. Ah, nashukuru Mungu bwana.
Unaweza kuambia watu hapa nini kinachoendelea mpaka mida hii?
Bwana, kwanza niseme kwamba nina furaha sana. Nina furaha sana kwa sababu hii safari karibu miaka 11 leo tunakuja kuhitimisha.
Ndio.
Unafahamu eh? Na first time tukutana na binti ilikuwa issue kidogo. Unaona eh? Kumconvince atukubali ilikuwa issue. Lakini tulikuwa mimi, Bizo na Ugwadu. Unaona? Mwisho wa siku ndo kama hivi katolewa na mambo yame, kwa sababu kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anakipanga. Unafahamu eh? Kwa hiyo nasema kwamba nashukuru sana, furahi sana kwamba Man Bizo ndugu yangu amepata mtu wa kumuinua, mtu wa kuweza kumsaidia kwenye maisha yake. Unafahamu eh? Ingawa najua watu wengi sana waona kama hivi vitu vya ajabu ajabu sana, sio vitu vya ajabu. Upendo sio kwamba labda mtu awe handsome sana, upendo unakuwa ndani ya moyo wa mtu, alafu ni kitu ambacho Mungu anakuwa nini, Mungu amekipanga, sio bwana.
Bana, labda unaweza kuwashauri nini wasanii wengine ambao hawajahudhuria na hususan hata upande wa kina dada ambao hawajabahatika kuolewa na wakiwa wanaona kuna watu hawajaoa kwa ajili ya kuwanyanyapaa katika hali ya kijinsia au katika hali ya kimaumbile ya kibinadamu?
Ndio. Labda niseme tu kwamba ifike wakati sasa kwamba tuone kabisa kwamba binadamu wote ni sawa. Utanifahamu eh? Binadamu wote ni sawa. Maumbile ni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ametengeneza madaraja ya watu ili iwe ni mafundisho kwa watu wengine. Utanifahamu eh? Mwenyezi Mungu anajaribu kuonyesha uwezo wake kama anaweza ikatengeneza mtu wa design hii au design hii. Kama unavyoona Mchina yani. Ataweza gari design hii, design hii, ni kwamba Mungu mwenyewe anakadiria tu kwamba mimi nataka nitengeneze design ya mtu wa design hii na design hii, lakini wote ni watu. Kwa hiyo tusinyanyapane. Utanifahamu eh? Mtoto anapokuletea mume kwamba bwana mimi huyu baba nimempenda, basi ujue tayari wameridhiana na kuna kitu ambacho mwanamke amekiona kwamba anakipata kwa yule mwanamume. Ushanifahamu kitu kama hivyo.
Bwana, tunashukuru sana kwa muda wako na pia niwape pongezi kubwa sana katika jambo hilo ambalo mmelitimiza katika miaka 11. Bwana, tunashukuru. Hujatufahamisha jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Simon Bwana lakini maarufu Madhila.
Okay, asante sana. Bwana, hongera sana bwana Bizo.
Nashukuru sana.
Bwana.
Wapande kwenye gari.
Bwana.